أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, tukiwa katika tarehe 20 ya Uislamu, kwa maana dunia nzima tarehe 20, ambapo hapa katika nchi zetu zitakuwa tarehe 19 ya mwezi wa Muharram, sawa na mwaka 1443 kwa maana mwaka wa Kiislamu, ikiwa inalingana na mwaka ambao uliokuwa tuko nao wa tarehe 20, kwa maana katika mwaka huu wa kizungu tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2021. Tunategemea biidhnillahi tabaraka wa taala kukianza kitabu chetu hichi kinachoitwa Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ambacho amekiandika al-Allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu taala rahmatan wasi'a. Kwa hiyo leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaianza risala hii kuisomesha ili kila Muislamu aijue swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na atengeneze katika ile swala yake pale ambapo alipokuwa anakosea katika kuswali kwake, na ajue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha namna ya kuswali. Shekhe katika kitabu chake moja kwa moja akaanza na kuweka unwani kaifiyati salati, akasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Akasema kaifiyatu salati nabii, kaifia ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi wahdahu, akaanza na utangulizi shekhe akasema shukrani zote anastahili kushukuru Allah wahdahu, peke yake, wassalatu wassalamu ala abdihi wa rasulihi Muhammad, na sala na salamu ziwe kwa mja wake na mtume wake Muhammad, wa alihi wa sahbihi, na jamaa zake na masahaba zake. Na tulisema katika baadhi ya darasa zilikuwa zimetangulia za vitabu ambavyo vilikuwa vimetangulia, tulisema kwamba ali ikiambatana na sahaba wa sahbihi, ali inakusudiwa jamaa zake wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa wamemwamini, wake zake, wale watu wake wa karibu katika nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokuwa wamemwamini yeye Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na sahaba zake kiambatano pamoja na ali ndio nakusudia wale masahaba zake ambao walikuwa hawajamuhusu kiujamaa. Lakini ikiwa imekuja ali peke yake kisha mbele kusiwe tamko la sahaba, pasitamkwe tamko wa sahbihi au wa ashabihi, pasitamkwe tamko hilo la wahusu masahaba, basi ali wanaingia jamaa zake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika vile vile wanaingia na wale masahaba kiujumla. Kwa hiyo tamko hili likitajwa peke yake linakusanya watu wote, kwa maana masahaba zake katika wale jamaa zake wa karibu na wale wa mbali. Na ikiwa kwamba sio kwamba, na ikiwa kwamba limetajwa pamoja na tamko la sahaba, basi ieleweke na ifahamike kwamba panakusudiwa hapo ni wale jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kwamba imetajwa pamoja na masahaba zake. Nini maana yake? Maana yake kwamba ikiwa imetajwa alu peke yake, ina maana jamaa wa karibu wa Mtume na inaingia masahaba zake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote kwa ujumla. Na ikiwa kwamba limetajwa likaambatanishwa pamoja na tamko wa ashabihi au wasahbihi, ina maana ali itakuwa ni jamaa zake wa karibu wa Mtume na sahaba itakuwa wale masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa hawajamuhusu katika ujamaa. Bila shaka itakuwa nimefahamika hapo, kwa maana tamko la al na ashab au wasahbihi yakiambatana, basi ali ina maana wale jamaa wa karibu wa Mtume waliomwamini, na ashabi na wale masahaba zake wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa hawajahusu katika ujamaa. Lakini ikiwa kwamba hapajaambatana ikatajwa kwamba wala alihi wasallam, yani katajwa hivyo, haikutajwa, haijaambatanishwa na sahaba. Kwa hiyo ali inaingia jamaa zake wa karibu Mtume sallallahu alaihi wasallam waliomwamini, na wale wengine ambao walikuwa sio katika jamaa zake, lakini walikuwa wamemwamini yeye wakaishi zama moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba zake. Ama baada ya hayo, fahadhihi kalimatin mujaza, basi haya ni maneno ambayo kwa mafupi, fi bayani sifati salati nabii, katika kubainisha sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aradtu taqdimaha, Nimeyakusudia mimi kuyatanguliza hayo, likulli muslimin wa muslimatin, kwa kila muislamu wa kiume na muislamu wa kike, liyajtahida kullu man yattali'u alaiha, ili ajitahidi kila yule ambaye atakayeangalia maneno hayo, fi taassi bihi, ajitahidi katika jambo la kujigeza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajitahidi katika jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi dhalika, katika jambo hilo. Ni kaulihi, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama ambavyo mlivyokuwa mkiniona mimi nikiswali. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari hadithi amesimulia katika sahihi yake nambari hadithi 631 min hadithi Malik ibn Huwairith, kutokana na hadithi ya Malik ibn Huwairith radhiyallahu anhu. Akasema shekhe, wa ila alqari bayan dhalika, na kwa msomaji sasa achukue ubainifu wa jambo hilo kama ifuatavyo. Kaika nambari moja akasema yusbighu alwudhu'a, kwamba mtu atajieneza vizuri udhu, wa huwa an yatawaddaa, nalo jambo la kujieneza vizuri udhu, an yatawaddaa ni kutawadha mja, kama amarahu Allahu ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa amemwamrisha huyo mja, akamwelekeza huyo mja na akamtaka kwamba atekeleze yani ibada ya kutia udhu kama vile ambavyo alivyokuwa ameamrishwa, amalan biqaulihi subhanahu wa ta'ala, hali ya kufanyia kazi kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, idha kumtum ila salati, mtakaposimama kuelekea swala, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu, wa aidiakum, na osheni vile vile mikono yenu, ila almarafiqi, mpaka katika mirfaq, kwa maana osheni mikono yenu mpaka katika mirfaq. Wamsahu biruusikum, na vile vile panguseni vichwa vyenu, panguseni vichwa vyenu. Katika kichwa imekuja kwamba watu wapanguse katika vichwa, sio kwamba waoshe vichwa, bali wanatakana kwamba wapanguse, wairoanishe mikono yao. Baada ya kusha kuroanisha mikono yao, kisha baadaye wapitishe katika kichwa, na unaanza mwanzoni mwa kichwa hapa mbele, unapeleka nyuma, akisha unarejesha, na imekuja riwaya unaunganisha mpaka katika masikio. Kwa hiyo katika kichwa inatakana kwamba watu wafanye nini? Wapanguse, na sio kwamba watie maji waroanishe waoshe kichwa. Wa arjulakum, na vile vile osheni mikono yenu ila alka'baini, mpaka katika vifundo viwili. Osheni miguu yenu ila alka'baini, mpaka katika vifundo viwili. Na hapo arjulakum, na miguu yenu, imekuja kwamba imetoa fatha, kwa maana hiyo ibara inaunganishwa na ibara za nyuma, wujuhakum wa aidiakum, yani kwa maana na miguu nayo inatekana kwamba ioshwe, sio ipakwe, kwa maana kuna kupaka maji na kuna kuosha. Kwa hiyo katika miguu vile vile kuna kuoshwa. Lau kwamba ingelikuwa kuna kupakwa, basi ingekuwa inaunganishwa na hapo wamsahu biruusikum, kwa hiyo ingekuwa wa arjulikum, kwa maana panguseni miguu yenu, lakini kwamba haijaja wa arjulikum, imekuja wa arjulakum, inamaanisha kwamba miguu nayo vile vile inatakana ifanye nini? Ioshwe. Na hayo utakuja kuona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akiosha miguu ilal ka'baini, mpaka katika vifundo viwili, kama ilivyokuja katika sura Maida aya nambari 6. Wa qawlu nabii, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema la tuqbalu salatun, hapakubaliwi swala bighairi tuhurin, pasi na tohara. Kwa maana hapakubaliwi swala pasi na mtu kuwa yuko katika hali ya tohara, katika hali ya usafi, katika hali ambayo ilikuwa nadhifu. Swala ya mja haitokubaliwa isipokuwa lazima kwamba afanye nini? Awe katika hali ya tohara. Na tamko tuhur ni tamko ambalo linaloonyesha kwamba ni tohara ambayo ilikuwa kwamba kitendo ambacho kile cha kujitoharisha ambapo tayari kishapita kitendo hicho, kwa maana tayari kitendo hicho kishafanya nini? Kishapita, na mtu kashafanya nini? Kashajitoharisha tayari. Na pia kuna tamko hilo hilo linasoma tahur, ikiwa imekuja kwa fatha tahur, ina maana ya nini? Ina maana ya maji yale ambayo mja anayatumia kufanya nini? Kujitoharishia nayo, ndio inaitwa tahur, yale maji ambayo kujitoharishia. Lakini hapo panakusudiwa kwamba ile tohara ambayo mtu ambaye anatakana kwamba awe nayo, na Muislamu anatakana kwamba awe tohara, awe safi. Na hapa kuna tanbihi, kuna wengi katika Waislamu wao wanachukulia kwamba tohara mtu anakuwa iko nayo kwa ule muda ambao labda anataka kuswali ndio anakwenda kutia udhu, lakini hadumu yeye na tohara, hadumu yeye na udhu. Yaani kwamba akionekana mtu anaenda kutia udhu, basi anaulizwa, kuna swala gani sasa hivi? Kumbe hajui kwamba Muislamu anatakana kwamba muda wote awe tohara. Muislamu anatakana kwamba awe na udhu, awe ni mwenye kudumu na udhu, kwa sababu ule udhu mtu akidumu nao peke yake kwanza inakuwa ni kinga ambayo inakuwa Anapata kinga, na ikiwa hifadhi na Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika wanakuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo tohara ni jambo ambalo muhimu Muislamu ashikamane nalo. Wala sadaqatun min ghulul. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vile vile haikubaliwi swala, haikubaliwi sadaka ambayo inatokana na mali ya wizi, mali ambayo ilikuwa imefanywa khadaa ikaibiwa, kisha mtu katika mali ya wizi hiyo ndo na yeye akatoa sadaka, ni jambo ambalo lilikuwa halikubaliwi. Hadithi rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake. Ukienda katika sahihi Muslim nambari hadithi utakuta 224 min hadithi Ibn Umar, kutoka na hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Wa qawluhu, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, lilladhi asaa salatahu, aliyomwambia yule ambaye alikuwa amekosea katika swala yake, naye anaitwa Khallad ibn Rafi', anaitwa Khallad ibn Rafi' ambaye amekosea katika swala yake, alimwambia idha qumta ila salati, utakaposimama kuelekea swala, fa asbighil wudhu'a, basi jieneze vizuri udhu, kwa maana tia udhu vizuri. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, amesimulia hadithi hiyo al-Imam al-Bukhari nambari hadithi 6251, wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 3970, nambari hadithi katika sahihi Muslim 397, sio 3000 bali ni 397, min hadithi Abi Huraira, kutoka na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kipengele cha pili akasema shekhe, yatawajjahu almusalli, baada ya kusha kujitoharisha mja na akajiweka katika hali ya usafi, katika hali ya unadhifu, yatawajjahu almusalli ila alqibla, ataelekea yule mwenye kuswali kuelekea kibla, wa hiya alkaaba, nayo ni alkaaba, aina ma kana, popote pale ambapo atakapokuwepo, basi hakikishe kwamba yeye anaelekea kuelekea alkaaba, bijamii badanihi, kwa mwili wake wote, qasidan biqalbihi, hali ya kukusudia kwa moyo wake, fi'la salati, kuitekeleza ile swala, allati, swala ambayo yuriduha, ambayo yeye anaikusudia, min faridhatin, katika swala ya faradhi, ikiwa anaswali swala ya faradhi, au nafilatin, au swala ya sunna, ikiwa anakusudia kuswali swala ya sunna. Wala yantiqu bilisanihi binniya, wala yantiqu, wala hatutamka, bilisanihi, kutamka, kwa maana yantiqu, hatutamka, bilisanihi, kwa ulimi wake, binniya, nia, lianna nutqa, kwa sababu jambo la kutamka, bilisan, kutamka nia kwa ulimi, ghairu mashru'i, si jambo ambalo kwa limewekewa sheria, kwa sababu nia hili ni tamko ambalo tunasema nia, lakini tamko hili ni la Kiarabu, na ukileta katika maana ya Kiswahili maana yake ni kusudio. Na hebu tuulizane, kusudio jamani linakaa katika ulimi au kusudio linakaa moyoni? Bila shaka kusudio linakaa moyoni. Kwa hiyo ikiwa kusudio linakaa moyoni, maana yake ndani ya moyo wake yeye akusudie kwamba anaswali swala ya faradhi, yani kwamba au swala ya sunna, au kwamba yeye ikiwa ni imamu, yeye anajijua kusudio lake kwamba yeye ni imamu kwa sababu shakaa mbele ya kwamba yeye ni imam au yeye ni maamuma, kwa hiyo anajua kwamba yeye ni maamuma. Lakini utakuta baadhi ya watu wanasema nawaitu usalli faradha salati dhuhuri arba rakaati imaman, mimi jamani ni imamu au maamuman au maamuma lillahi ta'ala, Allahu akbar. Sasa hizi ni nia ambazo watu wamezitunga, ni makusudio ambayo yani kwamba ni matamko ambayo watu wameyatunga, si matamko ambayo yalikuwa yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajafundisha matamko katika ibada ya kutamka yakaonyesha kwamba ndio nia, hajatamka hivyo katika ibada ya swala na ibada nyinginezo. Kwa hiyo watu wanatekana kwamba tanabahi, wazindukane katika upande huo. Na watu wanahadaika kwa sababu ya matamko yapo katika lugha ya Kiarabu, lakini maana yake kwamba mtu anaposema nawaitu, maana yake nimekusudia, kama kwamba unamtangazia mtu nimekusudia kuswali swala ya faradhi ya dhuhuri yenye rakaa 4, mimi ni imamu au ni maamuma lillahi taala, kwa ajili ya Allah, Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Sasa haya matamko, yani haya matamko ambayo unasema kwamba umekusudia, sasa wewe umekusudia, unamtamkia nani? Unampa habari nani? Bali kusudio, nia ni ipo moyoni, na ibada nyinginezo pia zinazo makusudio. Kila ibada ina kusudio lake ndani ya moyo. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba sitamke kutamka kwa ulimi, kwa sababu kutamka kwa ulimi ni jambo ambalo haijawekewa sheria. Ukisema lipo, tuletee dalili ambayo iliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefundisha kwamba swala ya dhuhuri amefundisha nia yake ni hii, swala ya alasiri amefundisha nia yake ni hii, swala ya magharibi amefundisha nia yake ni hii, swala ya isha amefundisha nia yake ni hii, swala ya alfajiri amefundisha nia yake ni hii.
Na swala nyinginezo za sunna kwamba nia yake ni hii ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Tuletee dalili hiyo, ikiwa kwamba kweli unasema kwamba jambo la kutamka nia ni jambo ambalo kwa lipo, tuletee dalili ya hayo, kwa sababu swala Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama ambavyo mlivyokuwa mkiniona mimi nikiswali. Mwingine akasema si hatujamuona Mtume ati Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia maswahaba zake swalini kama nilivyokuwa mkiniona mimi nikiswali. Maana yake amewafundisha kivitendo, akesha kwamba wale maswahaba wakaja matabina, maswahaba wakachukua ile swala ambayo walikuwa wamefundisha kwa Mtume, wakafundisha matabina, na matabina nao wakaifundisha, na dalili zipo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefahamisha swala mwanzo wake mpaka mwisho wake. Kwa hiyo jambo la nia halijaikiwa sheria, liqauli nabii, kwa likauni nabii, kwa kule kuwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yantiq binniya, hajatamka nia katika swala zake ambazo alikuwa anaswali, wala ashabihi wala ashabuhu, wala masahaba zake hakutamka nia, radhiyallahu anhum. Wa yusannu an yaj'ala lahu sitratan, na panasuniwa kwamba ajalie sutratan, kwamba aweke sitra, yusalli ilaiha, kwamba yeye aisalie, yani aswali hali ya kuwa ameelekea hiyo sitra. In kana imama, ikiwa kwamba yeye ni imamu, au munfaridan, au ikiwa yeye kwamba ni mwenye kuswali peke yake, anatekana kwamba huyu mja aeke mbele yake stara. Na sunna hii maana yake ni sunna ambayo ilikuwa ya wajibu, kwa maana aswali hali ya kuwa kwamba mbele yake kuna sitara, na Mtume swalla sallam ameyasema hayo, la tusallu illa ila sitrat, lakini maelezo ameweka Sheikh mwenyewe na dalili hizo ameziweka. Liamri nabii, kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bidhalika, kuhusiana jambo hilo, katika hadithi ambayo akhrajahu al-Hakim, amesimulia al-Imam al-Hakim katika Mustadrak al-Hakim katika juzuu ya kwanza ukurasa 381, wal Baihaqi, na vile vile al-Imam al-Baihaqi fi al-Kubra, katika Sunan al-Kubra katika juzuu ya pili ukurasa 379 nambari hadithi 3449, wa Ibn Hibban, na vile vile Ibn Hibban fi sahihi, katika sahihi yake juzuu ya 6 ukurasa 126 nambari hadithi 2362. Ani Ibn Umar, kutoka na hadithi ya Abdullah ibn Umar yakulu, anasema Abdullah ibn Umar, qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, la tusallu illa ila sitratin, msiswali nyinyi isipokuwa kwamba musali hali ya kuwa mumeelekea sitara. Wala tada ahadan, wala wewe mwenye kuswali usimwache yote yule, yamuru baina yadaika, au ukamwachia akapita mbele yako na hali ya kuwa wewe unaswali. Fa in aba faqatiluhu, Mtume anasema ikiwa umemzuia akesha akakataa akataka kupita kwa nguvu, basi ikiwa amekataa, faqatiluhu, pigana naye. Fa inna ma'ahu alqarin, kwa sababu Mtume sasa anasema fa inna ma'ahu alqarin, kwa sababu pamoja na mtu huyo kuna shetani ndio ambaye anamshawishi, anamchezea ili apite akate ile swala ya yule mja. Kwa hiyo ewe mwenye kuswali unatakana ukiswali uswali hali ya kuwa umeelekea stara, na stara maana yake kwamba kama hizi nguzo zilizokuwa msikitini, basi mtu anatakana kwamba swali hali ya kuwa amezielekea hizo stara na awe kwamba ameswali, kwa maana mtu akiwa ameswali katika hali hiyo awe ameswali hali ya kuwa ameelekea stara, mtu akipita atakuwa hawezi kupita, anajua kwamba huyo ameswali mbele yake amekekea kizuizi kwamba hawezi kupita mtu mwingine na anamzuia mtu mwingine kupita. Wasahahu al-Albani, na hadithi akasahihisha Sheikh al-Albani fi ta'liqati al-Hisan, katika ta'liqatu al-Hisan au ta'liqati al-Hisan. Naam, anasema waistiqbalu al-qiblatu wa istiqbalu al-qiblati, na jambo la kuelekea kibla. Sheikh akaendelea kusema wastiqbalu al-qiblati, na jambo la kuelekea kibla, shartun fi salati, ni sharti katika swala, illa fi masaili mustathnati, isipokuwa katika masail, katika masala ambayo yalikuwa yamevuliwa, maaluma, tena yalikuwa yanajulikana, muwadhahatu, tena yalikuwa imewekwa wazi, fi kutubi ahli ilmi, katika vitabu vya watu wenye kupewa elimu. Kwa hiyo kwa leo panatosha hapo, tutakuja kuendelea katika darasa nyingineyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa tufahamu kwamba hiyo ni ibada ambayo Mtume, hii ni ibada ya swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefahamisha, na sisi ndio tunakisoma kitabu hichi kwamba mtu akisikia darasa hii au akimpata darasa hii aifuatilie na ajue kwamba hii ni swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifahamisha, na sisi tunatakana kwamba tujitahidi kujigeza katika ibada zetu na zile ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amezifahamisha, na wala hapa tukubaliwa ibada ya mtu isipokuwa mpaka ajigeze na ibada ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ni vyema tukalifahamu hilo na tukalijua hilo.
Ili tukawa ni wenye kujigeza na ibada ambazo walizokuja nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hususan katika hii ibada ya swala. Swala haitokubalika ya mtu ikiwa kwamba yeye amemkiuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ibada zote kwa ujumla wake hazitokubalika ikiwa kwamba mtu hatomfuata Mtume katika ibada hizo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe tuwe ni wenye kutekeleza yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuwe ni wenye kuupenda mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ikiwa kuna watu watakuwa ni wenye kuuchukia, basi sisi tuwe ni wenye kuupenda mwenendo huo. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.